Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Wale, kila jambo hutokea kwa sababu fulani, kwa kila sababu kuna somo la kujifunza. Umeandika mambo mengi hapa, lakini ni kuguswa na msiba wa Kibonde na ukaweka picha yake hapa.
Kabisa.
Ukipewa mtoto mmoja wa Kibonde umlee, utamlea, utakubali?
Nitakubali, lakini kwa maisha alikuwa anawapa marehemu Kibonde watoto wake siwezi kuyamudu. Alikuwa anawapa maisha mazuri sana watoto wake. Nitapenda kufanya kwa pale nitakapoweza, lakini najua siwezi kufill gap ya baba yao kwa sababu they have lovely moment. Ukiangalia tu kwenye posts za marehemu Kibs utaona kuna muda wanacheza. No, sasa those moment you can't feed. Yani mimi hata nifanyie ni pretend siwezi kufeed. Nitaweza, lakini sitafikia malengo ambayo baba yao alikuwa anawapa kiukweli.
Mama hapa. Idadi kubwa ya wanaume wanajuta kwa nini waliacha wanawake waliokuwa bora kwao na kuwaparamia. Pieces pandis, drama queens, slay queens, wanapenda pesa ambazo hivi sasa wanaowasumbua vilivyo. Lakini hii ina message ya kuumia kati ya mwanamke ama mwanaume.
Kabisa.
Mke wako ni chaguo sahihi kabisa kwako wewe.
My brother, nakwambia hapa leo ndo exclusive interview kutoka TBC. Me, I'm telling you from the bottom of my heart. Sheikh, mimi na mke mzuri. Hakuna mtu maarufu mwenye mwanamke mzuri kama mimi. Kwa sababu unapomdefine mwanamke mzuri unaangalia IQ, akili yake kichwani, uzuri wake wa sura, maumbile, shape.
Hapo kwenye sura unaweza kuoa kama yule mke ambaye ameolewa na Benny Kinyea, ile picha inayosambaa kama harusi.
Hapana, hapana. Sasa unajua kuna vitu vingine unalazimika kufanya mambo kwa sababu ya mambo fulani.
Au.
Yaani unalazimika kuingia kwenye mahusiano ili ufanikiwe kupata jambo fulani. Pesa zinawaburuza sana vijana.
Ile bila shaka kwa sababu ya pesa ile itakuwa.
Ni pesa, sio bila shaka. Beni sasa hivi anatembea, Beni hana uwezo wa kutembelea X5.
Lakini anatembea naye.
Sasa hivi anatembea nayo.
Na juzi katoa video mzee. Mambo mazuri.
Kafanya video vizuri.
Wewe unafikiri akifika nyumbani kama ananuna hivi?
Lazima kuna muda mwingine lazima unywe konyagi sana, labda ulewe sana.
Ili ukaze.
Ndio uingie nyumbani uweze kusema, my sweetheart. Na unatakiwa ulewe, uwe na roho ngumu.
Okay. Twende kwa mke wako.
Kwa hiyo la tatu, uwe mcha Mungu, yani unamwogopa Mungu. My brother, mke wangu mimi anavote hivi. Kwanza ana akili kichwani. She is beautiful. Kamera idanganyi, mwangalie. She is beautiful. Na hapo sijamsimamisha, nikisimamisha utakimbia.
Ay, usimsimamishe. Yaani kwa maadili yetu usimsimamishe bwana.
La tatu, la tatu anamuogopa Mungu. Kwa sababu ukiona binti anapiga goti, anakuamsha tupige goti. Kuna muda mimi zamani nilikuwa sina utamaduni huu.
Sali.
Labda nikipata tatizo huwa ananisemaga sana. Yaani ukipata tatizo ndio unamkumbuka Mungu. Huwa unamshukuru Mungu. Juzi, good example. Juzi kuna dili nilitaka kufunga sehemu. Ile dili kuna mtu akaingilia kati likaharibika. Nikampigia simu. Nikarudi nyumbani nikamwambia, da, my sweet, ile dili imeharibika. Alinipa jibu moja ambalo nikasema, my God, I have to say, yani nipo so proud. Aliniambia, no, huwezi kuamini Mungu amefunga mlango huo, anafungua mlango wa pili. Relax, mshukuru Mungu, anakujaribu. Piga goti, sema Mungu asante.
Kwa hiyo saa nyingine vinavyokosekana vitu fulani ipo kwa ajili ya kitu fulani,
Huwezi kaa hajakaa siku mbili tumepata dili ya 20 million.
Ambayo ile labda ilikuwa ya 10 tu ama ya kawaida.
Ile ilikuwa 5 million, Tumepata ya 20 million.
Unanipa hope, kuna kitu fulani nilikisubiri sana. Nikakuta muda wake umekwisha.
Ndio.
Na kweli nilijiandaa.
Ndio.
So kinaniuma sana, kwa nini
Usijute.
sikuwahi, yani ile kwenda na ile muda yani.
Usijute. Hujui Mungu nini amekupangia. Mimi juzi nilirudi home so down. Huyu hapa shahidi yangu, my wife. Mimi siongei kujipretend. Nilirudi so down. Anaweza kuniambia no, usifikirie, usifanye nini gani, kwamba hujui nini. Lakini natoka kesho yake narudi jioni naambia se, nimepata deal hapa 20 million.
Dili jingine ile.
Ananiambia unaona? Nilikwambia ungepambana na kile cha 5 cha milioni 5 kingetutoa roho ndani. Lakini angalia sasa hivi.
Tuzungumzie maumivu kwa wanaume nao. Unatoa elimu sana kwa wanawake, wanaonekana wanaumia zaidi wao hata kwa somo tu la kawaida. Nao wanaume wanaumia kiasi gani kimya kimya?
Wanaume ujue wanaumia kimya kimya kwa sababu gani? Mwanaume ni mtu ambaye kama alifanya kosa alafu linamwadhibu kwa maamuzi aliyofanya mabaya, hapendi kuonyesha waziwazi. Ndio maana idadi kubwa ya wanaume wanakufa kwa misonge. Ndio maana ukiona wanaume wana pressure, wana visukari, sijui nini, kwa sababu walifanya maamuzi yakawa mabaya. Sasa wanataka kupretend maamuzi waliokuwa nayo mazuri. Kwa hiyo wanachofanya wanaumia ndani kwa ndani, hawapati release. Unakuta wanavuia Ukija kwangu mimi unaonekana yuko happy. Kwa hiyo ile inaleta msongo wa mawazo, unapata unaumwa. Lakini kikubwa kinachotuharibia ni maamuzi, hatufanyi right decision.
Maamuzi. Yapi ni maisha mazuri eti mama mdogo? Ya ndoa ama ya kutokuwa kwenye ndoa?
Inategemea. Huwezi ukasema maisha ya ndoa ni mazuri au maisha ya kutokuwa kwenye ndoa ni mazuri.
Picha yake.
Inategemea na, kwa sababu ukisema ndoa ni mazuri utamforce mtu ambaye hayuko kwenye ndoa aforce kuingia kwenye ndoa akijua kuna maisha mazuri. Maisha mazuri ni kupata kilicho sahihi. Basi. Hiko ndio kikubwa cha kumuomba Mungu kwamba upate kilicho sahihi, kwa sababu kuna ambao wako kwenye ndoa wanataka kutoka, wanaona ndoa mbaya. Kuna mtu mwingine yuko single anaona kuwa single vile ni kubaya, yani kama anateseka. Lakini kikubwa ni kumuomba Mungu akupe kilicho right, kilicho sahihi, yani ndio kikubwa.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.